Tu.
Abe baba mtu. Ah. Baby wangu. Nakuona baba mtu.
Mi bwana nimekuja hapa. Naweza nikasema kwema au si kwema.
Sijakuzoea kuona katika hii hali. Yaani mimi nishazoea ukija hapa, sura yako kidogo inakuwa na tabasamu. Kuna tatizo?
Mi nimepatwa na misiba. Mamangu amefariki. Na hapa nilivyo sina chochote. Kwa sababu unakumbuka ile siku hiyo ulionipa pesa nikalipie karo? Ndio ile hela iliyokuwepo nimeimaliza, hivi hapa sina chochote kumtupu. Kwa hiyo kaona ngoja nije kwako mamtu, unipe hata nauli niende zangu Tabora nikazike.
Hilo baby. Ondoa shaka. Kwa sababu gani unajua? Mimi mwenyewe nimefiwa. Lakini msiba nilofiwa mimi ni wa baba yangu. Kwa hauna umuhimu sana. Msiba wako wewe una uzito sana. Si unajua umefiwa na mama? Lakini hilo ondoa shaka. Sawa. Ngoja nifanye mipango ikae sawa. Kila kitu kitakaa sawa.
Hivyo ndo ninavyokupendea mama.
Aya, asante kusikia kauli yako tamu kama hiyo. Na hayo ndo maneno nilikuwa nayakumbuka toka mwanzo. Sasa leo nimekuja sijapata maneno kama haya.
Sawa mama, tunakupenda.
Nakupenda pia. Haya baby. Usihuzunike sana basi.
Sawa.
Nakufanya mchakato wewe kuondoka.
Haina shida, nakutegemea.
Haina shida.
Ehe, kama tulivyoongea dadangu. Leo sina mambo mengi. Leo nataka vitu mapema.
We tulia.
Nikauwahi. Eh?
Si unajua sinaga shombovu eh?
Mimi nakuelewa shombovu una.
We tulia. Ehe, tulia.
Eh, sasa
Tuliza mshomo.
lete vitu. Lete vitu.
Mule mule.
Lete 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 vitu.
Sawa.
Lete vitu.
Jei.
Abe.
Njoo mdogo wangu. Unaona mtoto huyo? Si nilishakwambia sinaga shombo. Unaona hapo?
Wewe ndio umeona mwanaume kuletea wewe.
Katika bonge la bwana bonge.
Dada. Ndo huyu.
Ndo huyu nini? Sielewi.
Ndo huyu huyu mke wangu ndo mwanamke ambaye nilikwambia nimegombana naye.
Kwa cha ajabu nini hapo? Hmm? Yaani wewe mwanaume hela za kununua malaya unazo, lakini za kunihudumia mimi ulikuwa huna, si ndio? Hmm?
Sasa
Nakuuliza.
wewe dada naye ndo nini sasa?
Ndo nini kuhusu nini?
Sasa ungesema kule kule kwenye simu kama mtu wenyewe ndo huyu.
Sepa bwana.
Mimi mke wangu. Sasa unaona sasa. Sasa kuhusu nini?
Mtoto vipi?
Wachana mimi bwana.
Hela.
Vipi? Hela za nini? Yaani nyinyi wanawake wote wa shamba.
Marahaba, ujambo msomi?
Sijambo, sijui wewe.
Salama, karibu.
Samahani baba, nilikuwa nataka niulizie. Twin B sijui nimemkuta.
Twin B? Wewe lakini si mwanafunzi wewe, Twin B wa nini?
Hamna, ni rafiki yangu tu.
Rafiki yako. Twin B hayupo. Akija nimwambieje?
Ah, basi kankana naye nitaongea naye.
Huyu ni mwanafunzi. Twin B sio mwanafunzi. Hivi kuna mahusiano gani kati ya Twin B na wewe mwanafunzi? Asipokuwa makini Twin B, jela inamsubiri. Na hapa kutakuwa kuna namna tu hapa.
Mjumbe, hii ni mara ya tatu nakuja kwako.
Naam.
Ninachotaka kujua, pesa yangu nitalipwa ama la?
Majasho.
Naam mjumbe.
Umemsikia dada anachokisema?
Nimemsikia na mimi.
Je, pesa yake utamlipa au la?
Nitamlipa siku ya Jumatano mjumbe.
Jumatano saa ngapi?
Nitakaporudi kazini saa 12.
Dada. Jumatano saa 1 jioni anakuja kulipa pesa yako. Tumeelewana vizuri?
Nimekuelewa. Ile pesa siokoti. Na unajua utafutaji wangu wa maisha. Sina mume, niko Msimbe. Na kutwa natafuta pesa yangu kunijua. Asiponilipa mtaniona mbaya. Na isipotimia tutajuana mimi na yeye.
Sasa hivyo ni vitisho. Kwa mujibu wa sheria, ukimtishia mtu ni kosa. E bwana, umlipe pesa yake. Sawa?
Sawa. Sawa sawa.
Na tumemaliza.
Mimi nimekuelewa. Na hiyo Jumatano ifike arejeshe pesa.
Nitaisimamia.
Na asiporejesha mimi atanijua upande wangu wa pili. Sinamchekea kila siku analalamika bibi yake. Atanijua sura yangu ya pili ikoje. Mimi sitafuti hela, siendi kutoa benki. Nimemaliza.
Sifanye hivyo dada, nitakupa tu hela yako.
Maelezo hakuna. Jumatano saa 12 jioni umpe dada pesa yake.
Sawa mjumbe.
Vijana punguzeni ujanja ujanja.
Sawa mjumbe, nimeelewa.
Eh? Ingekuwa Uarabuni hiyo shakatwa shingo.
Janet mke wangu, nimekuita hapa mke wangu kukuomba urudi nyumbani. Tangu umeondoka pale nyumbani hali yangu sio nzuri. Ile ni nyumba kama inanizomea na nakupenda mwenzio. Tafadhali nakuomba urudi nyumbani mama yangu.
Umemaliza? Jumbe, mwanaume sikuwa na hela mimi simtaki. Hivi umenielewa wewe? Kama unanipenda katafute hela. Huna hela endelea na mambo yako, usinisumbue.
Lakini mke wangu, pesa zinatafutwa, lakini mimi nina upendo wa dhati kwako.
Katafute hela. Si unanipenda? Katafute hela ndio uje kwangu mimi. Huna hela, fanya mambo yako, usinisumbue. We vipi? Alafu gari la mkoa halipandwi bila hii. Si umenielewa? Bila baba. Shika baba. Zatoka juzi, maana tujaonana leo ni siku ya tatu.
Tukutane nyumbani.
Alafu wewe mwanaume ambaye hana pesa simtaki. Si umenielewa?
Wewe nini unaniletea nyodo? Mwangalie kwanza mtu wenyewe mbaya, sio anafanana na marehemu babu yako. Alafu subiri nikizipata tu nyenye mtaniletea shobo nyoko nyoko nyoko, alafu siwapendi na mimi sasa. Ngoja niende huko alipoenda babako.
We Janet. We Janet. Mbona unalala tu?
We vipi wewe? We vipi?
Umenikuta nimelala hapa nina usingizi wangu mimi wa wiki nzima sijalala. Haya, unataka nini? Ndio maana sitaki kujaga hapa nyumbani kwenu hapa.
Jana hujakuwepo, juzi hujakuwepo, una wiki nzima haupo hapa nyumbani, ulikuwa wapi?
Wewe inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Hmm? Unavyoenda kwa malaya zako kuna mtu anakuulizaga au?
Hivi unajua hata kukunja eh?